Fupi ndio anayeimbisha kwaya huyo, ndio mwenye sauti nzuri, ndio mwenye wanaita style show. Siku hizi kuna kwaya unakuta wanatangulia vijana, wakina mama mkae nyuma, mabinti mkae nyuma, wanatangulia vijana. Sasa walioshona hizo suruali zimebana, mondo imemshika, akianza kucheza anaruka mpaka sarakasi. Juzi kuna kijana mmoja aliniambia sehemu moja nilienda kucheza, bahati mbaya nikaangukia huku nikazimia kabisa. Mchungaji akamsifia, yaani wewe kumbe ni matope kabisa. Yaani vijana wamevaa modo wanacheza, wanaruka mpaka mtu mwingine anataka kuangukia kisogo, anataka kufa na amevaa vibaya, wewe unamsifia. Unasema kwamba hawa ndio wakina Daudi. Kumbe wajinga wali wao. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unawakuta vibinti vya leo makanisani viimba kwaya vimevaa nguo fupi, mchungaji hawezi kukemea, mtumishi wa Mungu hawezi kusema kwa sababu kamevaa nguo za ajabu, za ajabu ambazo hazina heshima. Leo angalia mtaani watu wanavyotembea ovyo ovyo. Jana nilikuwa na mke wangu akaniambia, jana mimi nimejionea vitu ambavyo sijawahi kuona. Nimekutana na dada mmoja kavaa nguo kaficha hapa tu, hapa hapa mbele, huko kwingine wezere wezere. Tuko pamoja? Hapa kifuani kaficha tu tu tu, ameficha hapa na hapa na hapa basi. Yeye tena anaona na kaupepo anapigwa ka jioni jioni ka saa 12, yeye yumo tu. Wakina baba wenye heshima zao wanaweka mikono juu. Wakina mama wenye heshima zao wanaweka mikono juu. Vijana wenye akili mbovu, chombo hicho. Tena wanaimba chombo hicho, chombo hicho, chombo au takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine anatakiwa yani muda mwingine tunatakiwa tukupeleke maeneo pale maeneo ya Biharamulo. Sasa hivi kuna sehemu mbaya kweli, kuna sehemu inaitwa na Veiara na Gorofani na Sunset. Yaani ile nguo ambayo wewe ni mama ni mdada unavalia ndani, yeye ndio anavaa nje, anawahudumia wateja. Anakwambia nikuletee ya moto ya baridi, anatikisa na mguu wake, ulione duka liko kazini. Tunaelewana hapo? Sasa hayo ndiyo yameanzia wapi? Yameanzia makanisani. Na huyo ukimuuliza, mpendwa, hauna dini hii, mara moja moja, na ana nguo ya kwenda kanisani, na ana nguo ya kwenda kwenye baa, ana nguo ya kwenda kilabuni, ana nguo ya kwenda kwenye ushenzi wake, kwenye upumbavu wake, lakini nguo ya kwenda kanisani kaandaa dela, nguo ya kwenda kanisani kaandaa gauni buga. Yaani akivaa gauni na kaushungi kake ni kama malaika mtakatifu, lakini jioni usiku kiingia ni kama malaika katoa roho, kakata kutoa roho zote ulizonazo. Mungu akubariki sana. Yameanzia makanisani. Wachungaji hawataki kusema kweli kwa sababu ya pesa, hawataki kuzungumza ukweli kwa sababu ya posho. Mimi bahati nzuri sipati posho, sipati pesa. Sasa imekula kwao. Mungu akubariki sana. Najitafutia kwa kazi, kwa mikono yangu. Nikikosa kwa mikono yangu naenda kulala njaa. Nikikosa kwa mikono